Ni wakati wa kukunja kunja virago. Lazima tukunje virago. Ukichukuliwa na mashaka yako, usikose kumuita Kristo. Finally, kila kitu kina mwisho. Kila kitu kina mwisho.
Chukuliwa na mashaka yako na kuona hofu kwamba utakwama, uhesabu mibaraka yake Mungu na utashangaa kwa rehema yake.
Na kuona hofu kwamba
Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki.
kumbuka uko kwenye Winnipeg,
Ukumbuke mambo yote pia na utashangaa kwa rehema yake.
La Voix de Winnipeg.
Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia na utashangaa kwa rehema yake. Na ukiusiwa na huzuni nyingi, ukiona msalabani mzito, uhesabu mibaraka kuchwa pia, na kwa moyo wote utasifu.
Kiendelea kusikiza tu huo mziki kidogo, nitokee kidogo kwenye studio na kuja narudi kama kawaida.
Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia na utashangaa kwa rehema yake. Wengi watamani mali ya dunia.
Nilikwambia kwamba lazima tukupatie kitu cha kuweza kutulia ndani. Unajua, nafikiri kuna wale wamepata ma mixtape wakafurahi. Sasa nataka kukupatia na wewe ambaye unampatia nafasi Mungu wako katika maisha na kumuogopa sana, lakini yote ni kazi ya Winnipeg Voice ama the Voice of Winnipeg. Basi sitakosa kukupeleka nikupatie hii ingine ya mwisho tu ya kukuaga kabisa.
Waliokombolewa waimba juu, wakisujudu mbele zake Bwana. Huzuni na taabu ya dunia, Bwana aliwaondolea yote.
La Voix de Winnipeg ameyashinda mauti. Namwimbia mwana kondoo aliyekufa ameyashinda. Haleluya! Utakipata kabisa kutoka hapa La Voix de Winnipeg. Kumbuka uko kwa La Voix de Winnipeg. Muda unaobaki ni mchache, ujitayarishe ndugu. Namwimbia mwana kondoo aliyekufa, mwana kondoo aliye mauti. Kumbuka uko kwa La Voix de Winnipeg. La Voix de Winnipeg. Kumbuka uko kwenye La Voix de Winnipeg.
Nadhani umebarikiwa kabisa. Ya. Mpendwa, nafikiri umebarikiwa kabisa kutoka hapa jijini Winnipeg. Kumbuka uko kwenye La Voix de Winnipeg TV ambayo ni TV yako ambayo naipenda sana. Kumbuka tuko na Swahili TV na tuko na La Voix de Winnipeg ama Voice of Winnipeg very soon. Kumbuka nataka kuambia kwamba on Thursday watakuwa na mchungaji John kwenye Voice of Winnipeg. So wategee pale, watakuwa wanazungumza na mchungaji, takuwa na Pastor John ambao watakuwa wanazungumza na Brother Emmanuel. Kumbuka kwamba Winnipeg ama Voice of Winnipeg ni channel ambao huwa wanatumia Kifaransa sana, so unaweza kutaka kufata Kifaransa, sio Swahili TV, lakini ni Kifaransa. So kwa hivyo wanaweza kukupatia mpango wowote kabisa. Usikose kuwafata on Thursday, La Voix de Winnipeg. Basi Mungu akubariki na uendelee kuenjoy wakati wote ule ambao tunakwenda kukunja virago na kutoka kwenye studio zetu. Kumbuka ulikuwa nami Solomon Baleke kutoka Winnipeg. Mali ya ngoma hiyo inaitwa mali ya ngoma. Hey! Inaitwa mali ya ngoma. Kwa Yesu kuna raha. Unatazama Voice of Winnipeg, La Voix de Winnipeg. Mwakole, mwakole, mwakole. Wakati moja baraka zinazidi kuwa nyingi, utukufu unajaa. So kwa hivyo ningependa kukaribisha nikuambie pole sana ikiwa wewe bado ungali kwenye njia zingine, mrudie Yesu. Hilo ndo jambo la mwisho naweza kukuambia, na Mungu akubariki. Kumbuka ulikuwa nami Solomon Baleke kutoka kwenye Voice of Winnipeg. Mungu akubariki. Tukutane tena next time. Ciao.